Wasofahamu huyu bwana ndo kanisaidia since day one, tumeanza naye kufanya naye kazi. Nyimbo yangu ya kwanza Young Killer Mwanza Mwanza, I'm so yeah yeah yeah.
Oh, kila Mwanza Mwanza.
Kaipiga huyu hapa. Umebadilika, kaipiga huyu hapa na nyingine nyingi.
Nimefanya kazi nyingi sana na Young Killer ikiwemo Jana na Leo, Umebadilika, Do for Love, Mungu Baba Remix. Kazi nyingi kiufupi. Young Killer ni mtu mmoja wa tofauti sana. Kitu ambacho amewahi kunishangaza Young Killer, aliwahi kuniambia before Diagambe haijatoka, aliniambia bro, moja kati ya kazi ambayo itakuja kunitoa kwenye maisha yangu ni Diagambe. Na kweli hicho kitu kilikuja kutokea, na sikuwahi kufikiria kwamba kweli kile nilichokuwa nakiamini kinaweza ikaja kutokea. Cha kushangaza, first time namjua Young Killer nilikuwa simfahamu kama Young Killer, nilikuwa namfahamu kama Lil K. Walikuwa wanamuita Lil K, na alikuwa na kundi moja nimesahau jina kidogo, Mwanza, ndo alikuwa anamshikilia kama mdogo wao wa mwisho. Na alikuja studioni kwangu mara ya kwanza akasema, bro, natamani sana tufanye kitu. The way alivyokuwa mdogo na anachokifanya, sikuwahi kuamini kwamba ni yeye kweli anaweza kawa anafanya kile kitu. Lakini baada ya kukaa naye kwa muda mchache na kumstudy vizuri, nikagundua ni kweli kutokana na udogo wake alionao na vitu anavyoviandika, anaandika vitu vikubwa kuliko umri wake. Ndo kitu pekee ambacho kinamdifferentiate Young Killer na wasanii wengine. Watu wanaweza kuwa wamemchukulia Young Killer amekuwa sasa hivi, ni kweli amekuwa, lakini still bado mi ile memory ya kwamba kijana mdogo ambaye anaandika vitu vya kiutu uzima bado ipo katika akili yangu na bado imekaa kwenye akili yangu mpaka kesho, kwa sababu ni wasanii wachache sana wadogo wanaweza kuwa wanaandika vitu vikubwa. Young Killer ni mmoja wao, na au naweza nikasema ni mmoja pekee kwa Tanzania. Young Killer kwake mimi ni kama godfather ama mtu ambaye nimegundua kipaji chake kwa muda ambao yeye alikuwa anaelekea kufika sehemu ambayo anatakiwa kufika. Siwezi kuzungumzia sana kuhusu studio yake kwa sababu hiyo ni studio yake na ana plani nayo yeye mwenyewe. Yawezekana nikawa mimi nikashikilia studio yake nikawa nafanya kazi na yeye, lakini still bado tunafanya kazi mimi na Young Killer. Siwezi kusema moja kwa moja kwamba mimi ndo nitakuwa producer wa studio yake, kwa sababu mimi mwenyewe bado pia tayari nina studio yangu Massive Music ambayo nafanya kazi zangu pale na wasanii wangu tayari pale. Kwa hiyo ikitokea nimepata opportunity ya kufanya kazi na Young Killer tena kwa mara nyingine kama producer wake, kitakuwa ni kitu beta sana kwangu, na nafikiri hata yeye itamtengenezea historia tofauti sana, kwa sababu ni wasanii wachache Tanzania wanaweza kukumbuka waandaji wao. Mmeona leo kwa mara ya kwanza amenitambulisha mbele ya hadhara kwa muda mrefu sana, hajawahi kufanya kitu kama hicho, na kwenye birthday yake amenitambulisha. Ni wasanii wachache wanakumbuka sana waandaji wao. Kwa hiyo naweza nikasema ikitokea hiyo opportunity nitashukuru sana. Mziki umekuwa na ukuaji wake umefanya mziki uwe na changamoto kubwa, kwa sababu sasa hivi bila uwekezaji mkubwa wa pesa kwenye mziki unaweza usifike. Ndio maana bado still nasema kwamba Young Killer ni msanii pekee mdogo ambaye anafanya vitu vya ajabu, kwa sababu Young Killer mpaka sasa hivi tangu ametoka kwenye management amekuwa akijisimamia mwenyewe, hana management, na ameweza kusustain kwa muda wote huo. Mmeona akifanya maajabu, mmeona akifanya show za peke yake na anajaza na anafanya vitu vya ajabu. So mi nafikiri game ni ngumu, lakini still bado watu wana fight. Mmoja kama Young Killer anafanya kitu kizuri, na yeah, game ni ngumu, lakini wapo wachache ambao wanafanya vizuri. Yeah. Speaking of my project, kuna project nyingi sana nimefanya zikiwemo za Young Killer, zinaweza zikatoka soon, hatujui ni lini. Kuna plan nyingi za Young Killer ambazo anazo, sitaki kuzielezea kwa sababu ziko chini yake mwenyewe. Kuna projects mimi kama mimi za kwangu na msanii anaitwa Ronnie, soon nitatoa kazi yake. Kuna exclusive pia ndani ya kazi yake. Na yeah, kikubwa watu wategemee mengi kutoka kwa D Classic nikiwa na Massive Music. Kuna vingi vinakuja.